Nachokusiki kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe na like na comment kwa mwanafamilia ya Gamba TV. Mbele yangu niko na moja ya mwigizaji ambaye nilikuwa nikimtazama kutokea kwa Mkojani, kwa Chumvi Nyingi na Antomika Chendu. Nikasema nizungumze naye baada ya kuona tamthilia zake ambazo anazifanya kwenye YouTube. Tujue safari yake ni kipi kilimtoa kwa Mkojani na kwa Chumvi Nyingi na kuanzisha genge lake. Bana blaza, vipi?
Safi, hali yako?
Harakati vipi?
Njema kabisa.
Naona umemaliza tamthilia ya Bingwa, sasa hivi umeweka final.
Yes, tumetoka kwenye Bigwa tunaingia sasa hivi kwenye Uvungu.
Kwa tuseme sasa hivi tamthilia zinalipa sana.
Zinalipa, zinalipa, wala nisiongope.
Uwekezaji mnaona mnaongeza uwekezaji tu kwenye kushuti tamthilia.
Ya, ila isipokuwa unatakiwa uweke ili upate na wewe, lakini usipoweka basi upati.
Kuna watu wanaweza kukutazama wakajua labda umeanzia kwa Mkojani. Mimi nataka nifahamu safari yako halisi ilianzia wapi kabla hujafika kufanya kazi na Mkojani.
Safari yangu halisi ilianzia kwa Uncle Zupo. Mimi nilikuwa ni mchekeshaji kama wachekeshaji wengine ambao wengi wao sasa hivi wameshanizoea kuniona kwenye karakta ya uchawi na sidhani kama pia wataamini kama nilikuwa nachekesha. Yes, lakini nimeanzia huko, nimefanya na Uncle Zupo, yule ni my brother. Lakini baadaye nikaambia acha mimi nitanue wigo niendelee kufanya kazi zaidi na zaidi, lakini mwisho wa siku akanibariki. Umeona, kwa Mkojani nilifanya kama kupita kwa support tu, lakini sikuwa official pale kwamba mwana gang. Baada ya pale na ndo kilichonifanya mpaka nimefahamiana na Chumvi. Umeona, kuingia kwa Mkojani, baadaye tukaanzisha jambo letu mimi na Chumvi. Tukaanzia series yetu ya Fundi Umeme mpaka kuja kufika kwenye Ndupe, mimi ndo series ya mwisho. Nadhani karibuni series karibuni 20 na sijui huko. Umeona, tumefanya pamoja na mimi pale nilisimama kama manager mwekezaji. Umeona, kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Lakini sasa hivi niko mimi mwenyewe. Niko mimi mwenyewe na crew langu naitwa Chendu OG na wasanii wangu, ndo tumeanzia hapo kwenye Bigwa, sasa hivi tuko kwenye Uvungu na bado pia tuna nyingine inaitwa Kwa Njeka.
Umekuwa umezoeleka kucheza kwenye karata za ukorofi na karata za uganga ama unaonekana mchawi. Watu wanakuwa kuchukulia kwenye muonekano wa kichawi ni kuwa kama siri hizo unazipatia sana. Mimi nipe siri, ni ugumu upi unapitia kucheza zile sini za uganga, uchawi?
Mimi naweza sema kwa sababu nimeshachagua sanaa, ugumu hakuna. Popote unaponiweka mimi nafanya, na sikuanzia hapa. Yes, nimeshoot character za kawaida tu za maumivu, mtu kuumizwa, si za mapenzi, si nini, kuwa mlevi, yani nyingi, isipokuwa tu baada ya kuja kuingia kwenye character ya uchawi nikafiti. Kwa hiyo baada ya kufiti na mimi nikaona hata hapa hapo waliponikubali watu ndo hapa pana mimi ilibidi niende nao. Kwa hiyo pia nimekubaliana nayo mpaka unaona muonekano wangu pia najibadilisha. Umeona wengi wao hawapendi uzee. Lakini mimi sina budi kwamba kuupenda kwa sababu ili niweze kufanyaje, kufanya kile kitu ambacho nakipenda mashabiki zangu. Naonyesha leo nina muonekano huu, kesho muonekano yani hivyo, ili mradi niweze kufanya vizuri kwenye karakta yangu. Kwa hiyo changamoto sijaiona kwa sababu tayari nimeshachagua hiyo kazi, mimi napambana nayo.
Kwa hiyo tuseme tu tayari sini zako za kwenye kata za uchawi ndio unaona ustiki pale pale.
Yeah, akiniita mtu mwingine kwenye kazi yake, kwenye karakta nyingine nitacheza, lakini mimi kama mimi, kwa sababu tayari washabiki wamenipa dhamana kwenye hiyo, nataka na mimi pia niweze kuweka rekodi kwa Tanzania kwamba mtu akija akizungumzia uchawi ajue kabisa memba ni fulani. Namuomba Mungu kwenye hilo. Siwezi kusema sasa hivi ni memba, ila natamani iwe hivyo na namuomba Mungu, na ndio maana nathubutu sana kwenye hilo.
Nimebahatika kukutana baadhi ya maproducer wengi, ni namzungumzia Kakoso, namzungumzia director mmoja yuko kwa Steve Mweusi, akanambia anapata ugumu sana kukutana na watu nyinyi mnaocheza sini za uchawi, ikiwemo Mwakatobe, ni mtu ambaye alishindwa kumbadilisha kumweka kwenye sini za kawaida. Pia watu ambao mnacheza sehemu mnakuwa ni ngumu sana kubadilika. Kwako vipi, iko vipi? Unaweza kubadilika na kuswitch kwenda kwenye sehemu nyingine?
Ya, mimi kama kinyonga, ninapoona mti basi rangi yake ndo ninavyojibadilisha kwa rangi hiyo. Kwa huko kote nimeshapiga, ndo kama nilivyokuambia, nishashoot mlevi, dokta, sijui na nini hivyo. Kwa hiyo mimi popote kwenye kazi ya mtu, lakini kwangu mashabiki hawataki, acha niwape vile wanavyovitaka.
Kwa tuseme bumper to bumper atakuwa anacheza sini za kichawi kwenye akaunti yako.
Mwanzo mwisho.
Kwa bila uchawi sisi hatutopata kitu kwenye akaunti.
Haimaanishi hivyo kwa sababu wapo wachekeshaji kwenye kundi langu, wapo wanaoigiza kule maumivu, wapo wengine wanaigiza uchizi kabisa taira ajifahamu. Umeona, wapo wanyanyasaji kijinsia, ila mimi sasa nasimama pale pale.
Mimi nataka unipe story fupi kwa mtu ambaye hajatazama labda hii Chini ya Uvungu, anatamani kuja kuitazama, ajue story yake inahusu nini kwanza.
Ni story ambayo ya maisha halisi ya Kitanzania au ya Kiafrika ambayo imebeba sehemu karibuni nne tofauti. Kwanza kuna uchawi ambao ndio ulipo mimi, umeona. Kiufupi tu kama inazungumzia ni mzee ambaye aliwahi kuwa kwenye kijiji, lakini wakati anaishi kwenye kijiji aliwahi kukabidhiwa uchawi na mtu, lakini wakaleteana tamaa, mwisho wa siku akamuondoa mwenzie. Baada ya hapo akahama mji, alirudi kijijini baada ya kifo cha dada yake, umeona. Lakini pia kuna upande mwingine zaidi ambao wamemkwa, yani watu ambao walikosa elimu wakati wadogo wamekuja kuipata ukubwani, yani serikali imewaletea elimu kwenye kijiji. Na kuna upande mwingine ambao watu wanapitia sana maumivu, yani kuteswa. Kuna mtu ambaye ni kilema mkono, kakatika kabisa mkono, hana, lakini mke anaishi naye haangalii hata kilema cha mume wake, huwaga anamtesa sana, yani sana. Kwa hiyo yote hayo yapo humo. Kwa kuna sehemu tofauti tofauti, na imani watu wakiingia wakiangalia watajifunza vingi sana kwenye Uvungu.
Kuna vitu vinasemwa mnapotoka kwenye baadhi ya makundi mnapokuwa mnafanya nao kazi na kuanzisha geng lako, kuna vitu vinakuwa vinasemwa huenda ni maslahi yanakufanya unaondoka. Mimi nataka nipate kipi kilikufanya kuondoka kwa Anko Zumo na baadaye ukapita kwa Mkojani na ukapita kwa Chumvi Nyingi. Nataka unipe experience, ni kipi kilikufanya kwanza kuondoka kwa Anko Zumo?
Kwa upande wa Anko Zumo naweza sema kule sikuwa kwamba na limit, na brother yeye mwenyewe tu aliniambia ukitaka utanue wigo wewe tanua, kwa sababu sanaa haiko kwangu tu. Unaweza ukaenda sehemu nyingine ukapata kitu cha tofauti ukazidi kujiongeza. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu kutoka kwa Anko Zumo, si kwa ubaya wala si kwa tamaa wala sio kwa nini. Na kwa Mkojani nilikwambia kama nimepita, na pia kupitiana kwamba Chumvi Nyingi wakati nafahamiana naye, lakini wakati nilipokuja kuweka makazi ni kwa Chumvi Nyingi ndio nilikuwa nikishirikiana naye, nilikuwa nikisimama kama meneja wake. Lakini kilichonifanya niondoke kwa Chumvi ni changamoto tu za kiubinadamu, lakini binafsi yangu, moyo wangu, mpaka napambana naye mpaka nilipofikia, sikutamani ilikuwa kwamba tuifikie hivi kwamba kila mmoja anafanya kivyake. Nilikuwa natamani kwamba kuona mpaka mafanikio yetu tuko pamoja, lakini hatuwezi kufanana, binadamu tuko tofauti. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuhimili vitu ukiona hata hivi more than acha nikae pembeni nitafute riziki.
Kuna vitu vinasemwa kuwa baada ya Chumvi Nyingi kuondoka kwa Mkojani akiwemo na Chado, yani naye kuondoka ni kitu ambacho kilimfanya Mkojani kama drop kwenye sanaa yake. Ili na ukweli?
Sitaki kuwazungumzia sana, sitaki kuwazungumzia sana. Mimi ujue naheshimu sana watu walionitangulia, umeona. Naweza nikaongea kwa upeo wangu nikawa nakosea. Umeona? Mimi ninachoweza kusema mimi labda tu ni ufanisi tu wa kazi. Ukishakuwa mtu katoka sehemu, mimi hata nao naambia kwa sababu napenda mafanikio yao na mimi pia napenda mafanikio yangu, ndio maana napambana. Lakini tu ni kujistress na mtu ambaye alotoka. Umeona? Kama tuseme ulinishika mimi mpaka nikafikia kwamba watu wamenifahamu, basi amini nikitoka utashika wengine, utakuja mpaka nao watafahamika na kazi zinaendelea. Lakini wengi wao huweka zile tofauti zinazofanya kwamba wagawanyike, ndio wanaziweka mbele. Kwa hiyo hata mtu akifanya kitu kule anafanya kwa ajili yangu. Kwa hiyo sasa huwezi kuwa makini na kuangalia kwamba tasnia yako inataka nini, ubadilike nini, wewe utakuwa una focus na huyo tu. Hali ya kuwa hapo mimi na mimi nilotoka si focus nayo kwa sababu ndio sehemu ambayo niliokuwepo. Nikifocus na wewe itakuwa bado niko pale pale, unajua ni bora nirudi nikae na wewe. Lakini na focus na wengine ambao wamekuzidi wewe, ili mimi nikuchallenge wewe kuona kabisa kwamba kumbe inawezekana. Kwa hata kama niliwahi kukupa wazo langu ukalipuuzia, basi kwangu nitalifanyia kazi ili ujue kabisa kwamba alikuwa ni mtu muhimu. Kwa hiyo siamini hicho, ni fikra tu zao wenyewe.
Mimi nataka nijue ni kwa nini kwenye tamthilia hii ya Koko hii mpya unaitoa ambayo nataka itoke tarehe 12 chini ya uvungu. Why? Kwa nini umeamua kumtumia Mbaruti na wakati kuna dada wengi sana ambao wanafanya sanaa? Why, kwa nini uliamua kumtoa Mbaruti kwenye music na kumleta kwenye sanaa ya maigizo?
Humo pia wapo dada wengi, lakini kwa Ambaruti kitu kilichofanya mpaka kuingia humu, kwanza kabisa unajua kila mwanadamu amepewa, nasema upeo wake. Ushanielewa? Yani upeo wangu tu kwanza ulihisi kwamba ni mtu ambaye anajua fika kwamba anapenda sanaa. Unajua ukishamuona mtu tu anafuatilia hicho kitu, basi ujue anakipenda. Hicho cha kwanza. Pili, muonekano wake na vitu ambavyo amevipitia, nikatamani kwamba kama ni mtu ambaye atakuwa yuko tayari kuja kuvifanya katika sanaa. Sinaeleweka. Na nikaongea naye akakubali. Kwa hiyo binafsi yangu tu kwa kulingana na jinsi alivyo na maisha yake, na pia unajua kuna watu wengi sana wanamsoma sister kwenye cover nyingine, lakini maisha ya mtu ni vile utakapokuwa naye hivi ndio utamjua kiundani. Kwa hiyo hata mimi baada ya kuwa kwamba tunawasiliana nilimjua ni mtu aina gani.
Ndipo nikamsogeza karibu, nikaona fika anaweza kufita na akafanya kitu watu wakamuelewa.
Wewe unafanya tamthilia, unafanya maigizo na kuna wasanii wenzako wengi wanafanya hizi kazi. Kuna muda kuna account ambazo watu wasanii ambao wanakaa wanasema da, yule mwamba pale anafanya kitu, natamani siku moja nikae naye tufanye kitu.
Kwa wakati huu mimi
Kama YouTubers ambao wanafanya kazi kwenye YouTube, wakina Klamu, wakina Chado, wakina nani, wakina Kicheche, Baba Asma.
kiufupi mimi nisiongope. Mimi ni mkweli sana. Ninachokionea wivu mimi ni maendeleo na focus ya kazi. Yaani zile namba zinazosoma pale viewers. Yaani ndio ninachoonea wivu peke yake. Lakini nikisema kwenye performance, najiamini kwa ninachokifanya na wao pia wanajiamini kwa wanachokifanya na kipenda wanachokifanya, lakini natamani changu ndio kiweze kufika kwenye kiwango ambacho cha wengine wamenivuka. Ehe, kwa hiyo kutamani kwangu mimi natamani zile namba zao. Yani haswa zile namba zao ndio nazitamani mimi.
Na tazama akaunti yako ni kwa muda mfupi, lakini naona na subscribers wengi kwa bia 100,000 na pointi. Na nataka nijiulize, ni tamthilia ndo zimekufanya watu wanakupokea kwa mapokezi hayo?
Kiufupi mimi nimeanzisha hii tamthilia, lakini ile account ilikuwa ni kabla, yani before ishaanza kufanya kazi, na ni account ambayo nishaitumikia. Kipindi hicho ambacho ninachokuambia na mimi naigiza na nani ni uchekeshaji nilikuwepo. Kwa hiyo hata ukifuatilia kwenye page ya ile nani ya ile account chini utakuta kabisa pale kuna nini hizi vibonzo vitu tunaita si clip zile, mimi nimecheza kuchekesha chekesha nini. Kwa hiyo ni account ambayo nishaitumikia muda na ilikuwa ni ya mtu wangu wa karibu, lakini mwisho wa siku baada ya mimi kuona nimejitoa kwenye sehemu moja naelekea kwingine naanzisha la kwangu, ili nibidi nikaitaka ile account. Kaongea naye, kwa hiyo kuinunua kufanyaje najua mimi na huyo mhusika, lakini si account ambayo imeanza leo. Na hata pia kwenye kuinuka nadhani utakuwa mnaiona baada ya kuingiza mimi miguu yangu imekuwa ni account tofauti pia na utembeaji. Yes.
Kwa hiyo tukisema sasa hivi YouTubers inalipa kuliko zamani mlikuwa mkifanya mnapeleka kwenye CD, tunakuwa tuko sahihi ama nakuwa tumekosea?
Upo sahihi kwa sababu sasa hivi kwa upande wa CD hakuna malipo kama huko kwenye YouTube. YouTube kweli inalipa. Huo ndio ukweli.
Kwa sasa hivi utarajii kushuti tamthilia na kuipeleka wala kwenye Azam au channel zote za kuuza movie, zaidi utaweka YouTube.
Kutamani nataka kwa sababu ni moja ya kuweza kutanua wigo. Unajua kuna watu wanatumia vingamuzi afu hawajui mambo ya flash. Yes, afu kuna watu wanatumia hivyo vingamuzi hawana muda kusikia ndani ya kuingia YouTube, si kwamba connect na TV ili atazame. Kwa hiyo ni jinsi gani ya kuwafanya wale kama kuna watu, yani watambue kuna watu kama sisi. Ni kupeleka kazi zako kwenye media watu wakaziona. Kwa hiyo natamani kwa hivyo, yani kufanya hivyo, na pia inshallah nitathubutu kupeleka media kazi zangu.
Kuna baadhi ya wasanii wanaofanya tamthilia YouTube wamekuwa wakilalamika hiki kitu, kusema kuwa watu wanafungua akaunti kwa majina yao na kuchukua zile kazi zao na kuzipost kwenye akaunti nyingine, inakuwa inachanganya mashabiki. Kwako vipi, iko vipi? Hujawahi kukutana na hii changamoto toka umeanza kazi kwa rasmi?
Kiupande wangu mi sijawahi kukutana nayo wala nisiongope. Sijawahi kukutana nayo, ila tu mtu kuchukua cover kwamba kuweka yeye ndio Chendu au Chendu kahusika humo afu kumbe hamna humo ndani watu wanashuti wengine, yani walioshuti wengine. Hizo zine zipo.
Zinakuumiza kiasi gani ukiona jina, yani sura yako na jina lako inatumika kwa ajili ya manufaa ya watu?
Ukitumia akili timamu huwezi kuumia, ila ukitumia akili pungufu utaumia. Kwa sababu ni moja ya kitu ambacho mimi wananitangaza zaidi. Yes.
Mashabiki wajua kukutana kwambia mbona nakuona huku tunakuona huku.
Sasa angalie kanaona kwenye cover kwenye nani, kwenye hiyo movie yenyewe.
Yaani anaweza kaona ile cover likamposhoesha kwenda kutazama akajua ndani upo.
Ndio maana nasema kwenye akili timamu mimi napenda waendelee tu kuchukua, na kwa sababu kuna wengine inawezekana waje kuniona na pale kwenye cover ile watatamani kumjua mbona yuko wapi huyu, watakuja kule kwangu.
Kwa tukisema rasmi Chendu anatamani kuwa mchawi ambaye aonekane kuigiza tamthilia za kichawi Tanzania, unatamani ndio wewe kioo.
Of course.
Kuna mzee Msisi pia ni mtu ambaye anapenda sana hizo sini za uchawi. Wewe unamtazama kwa njia ipi ambayo anasema sasa huyu nikicheza naye, tukicheza uchawi tukionyeshana hapa, tutatoa kitu kizuri? Bi Msisi na mzee Bi Mwenda.
Kiufupi wote wanafanya vizuri, umeona, na wote ni watu ambao nishawatazama, ila isipokuwa kwa mimi ninavyofanyaga, nikikutazama wewe unachokifanya kwangu na kiboresha niwe mimi. So, kwa hiyo ni sasa unavyoona muimba music, ukiimba kama Alikiba bado utakuwa unamtangaza yeye, wewe hata hakujui. Utasikia anamuiga fulani. Lakini wewe sasa ukiwa kwamba tuseme ulifanya mazoezi unachukua toni yake akili kwako imba wewe kwenye toni zako na kodi zako, basi utakuwa wewe. Lakini kiupande wa hao Mzee Msisiri na Bi Mwenda, ushaona, nawapenda na watazama. Lakini pia nikija kwa mtu ambaye mimi kama role model wangu ambaye nilikuwa nikimwangalia na shawishika sana, ni mzee mmoja anaitwa Mzee Kama, yuko kwa nani huyo Musa, yani Kitale. Anaitwa Mzee Kama, nadhani anapenda sana vibandiko kama alichokibandika hapa juu. Na sasa hivi pia kavaa bichi hivi kama hivi mimi.
Huwa anavaa chekundu.
Yes, anavaa cheusi.
Cheusi, cheupe.
Yes, namkubaliki sana yule mzee. Hata ukinichunguza kiundani ndio vile nilivyokuambia, nitaiba kwako viwili vitatu afu mimi najitengeneza mimi. Kwa hiyo ukija kwangu mimi ukiniangalia sijawahi kucheka tokea nimeigiza uganga. Nani uchawi. Lakini yeye anacheka. Tofauti yetu ya kwanza. Kuna tofauti nyingi ukinichunguza niko tofauti na wengine. Ni sasa kwamba mimi naigiza uchawi, yupo ndugu yangu mwingine pia alikuwa anaigiza uchawi ulimtaja hapa, lakini tuko tofauti. Yeye ni mchekeshaji kwenye uchawi, mimi niko serious kwa sababu uchawi hauna masiara.
Kwa siku tumtarajie yule mzee utafanya naye kazi.
Inshallah, kwa sababu wametutangulia tunapata baraka zao. Naweza kufanya na yoyote kazi.
Kuna umesema kuna akaunti ziko mbili tukiachana hii Chendu OG, umesema kuna nyingine tena inaitwa Filamu.
Chendo Film.
Mashabiki wanakuwa wanapata mkanganyiko. Hii filamu inawekwa kwenye channel ipi?
Zote ni channel zangu, ila kuna series tofauti na hii hapa hii hapa ipo kwenye hii Chendo OG, yani Chendo OG ndo akaunti mama sasa hivi kwangu. Ndo ipo hii ambayo ndo iko Bigwa na hii. Lakini hiyo nyingine Chendo Films ndo iko series moja inaitwa Kwanjeka.
Mimi nikiwa tunaelekea kumaliza tu, nataka waambie kitu kimoja mashabiki zako ambao wanakutazama, na tayari tuko mwezi wa pili, mwezi wa mapendo, mwezi wa makopa. Ni kipi wakitarajia kwenye kazi zako?
Watarajie kazi nzuri zenye kuelimisha, zenye kufurahisha, na pia waweze kujifunza kwenye maumivu wanayoyapitia ya mahusiano na mambo mengine ya kimaisha kupitia kazi zangu. Na pia tumetoka kwenye mwezi mgumu, mwezi wa Januari wa majukumu. Sasa hivi inabidi waka relax kwa kuangalia Uvungu. Kesho panapo majaliwa tarehe 12 tunaiachia Uvungu rasmi. Tiza iko hewani sasa hivi kwenye akaunti yetu ya Chendo OG. Kwa hiyo waende huko kaangalie, subscribe account yetu, comment na kushare, watu support, wao ndo mabosi zetu. Wakikasirika wao tunakufa njaa.
Labda tudokeze kidogo Ambaruti kacheza kama nani mle ndani.
Humu wamecheza kama ni mdada mmoja hivi ambaye maisha yao yalikuwa ni huko kijijini ndipo alipozaliwa, lakini alitanua wigo kwenda mjini kwenda kutafuta maisha. Lakini huko akayabananga, wenyewe tunasema Kiswahili chetu cha mtaani, yani akayaharibu huko, akarudi tena kijijini kwenda kutafuta waganga. Sasa akarudi, lakini akawa kama mgeni mwenyeji, ilibidi aulize wenzie au ndugu zake, wapi naweza kupata mtaalamu ambaye anaweza kushughulikia matatizo yangu. Ndo akapelekwa kwa mtaalamu wa kijiji ambaye anategemewa, mdada mmoja hivi. Kwa hiyo humu amecheza kwenye moja ya maisha yake halisi ambayo anayapitia au aliyowahi kuyapitia. Ushaona? Ehe, lakini nikiasimulia sana nitawachapa hapa, watakiwa waje kule waje kumuona alichokifanya.
Bana, mimi blaza nakushukuru sana.
Nashukuru pia naye.
Bana, tukusiki kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button ile ni kwa neno subscribe kwa mwanafamilia ya Gamba TV. Usisahau kunifollow Instagram natumia G_Sultani. Utakuwa umetisha sana, asante.